Kaka.
Vipi?
Ah, fresh kabisa bana. Sema ndo maisha hayo bana.
Ndio home.
Eh.
Wako nyumbani?
Ah, bana huko kwetu si kwema. Mungu anasaidia. Kama hivyo unavyoona leo kidogo tupo nyumbani, kwa hiyo hata je cheki cheki kidogo nikusabai.
Mambo ya weekend.
Ya weekend.
Unapenda bata. Leo wapi viwanja?
Leo bana, leo ni tuingie Silence Ocean pale.
Celebration? Ah, pale no, tungeenda 6 pale nyuma ya bunge.
Ah, okay.
Leo kutakuwa na Alikiba huko pale. Tuna muone wako pale.
Haina shida basi.
Tupate kidogo.
Au si?
Amsha, sasa wiki nzima shughuli.
Sahihi kaka, sahihi kweli. Hilo jambo zuri kabisa.
Karibu bwana.
Ah, shukrani. Ushakaribia bana.
Mimi nafikiri kijana wangu kile chako cha muda mrefu sasa nadhani Mungu kajibu. Nakumbuka uliwahi kuniambia kwamba unatamani kumuona shemeji yako.
Yeah, ni kweli, yes.
Sasa shemeji yako utamuona hivi karibuni. Masaa si mengi, muda sio mwingi, utamuona. Kwa sababu hata mimi pia nilikuwa natamani. Na kama hicho kitu. Yes, yeah.
Si jambo zuri sana kwa sababu pia nimefurahi kulisikia. Ila nje ya yote ni kwamba jambo zuri sana kwa sababu sisi ni vijana. Na kama vijana ni vizuri sana pia kutambuana kwa sababu yule ni shemeji yangu, si ndio? Kwa hiyo ni vizuri kujuana kwa sababu ili kesho na kesho kutwa na mimi nisije nikaenda pia hapo.
Yeah, of course tu licha sio tu ya licha ya wewe kuwa hapo hapo. Isipokuwa bali inawezekana hata unajua utakapokuwa shamjua shemeji yako. Ni maana hata kama kuna wauni wanataka kunyatia nyatia pale, lazima utakuwa msaada kwa sababu huwezi kukubali kuona mali ya bosi inachukuliwa.
Hapo ili niwe mlinzi mzuri zaidi, nitakiwa tu nimiliki risasi. Nimiliki bastola ya kutembea nayo kwa ajili ya kumlindia shemeji.
Ah, unajua nini Kinongo? Shemeji yako nampenda sana. Sana ni kiasi ambacho mpaka mwenyewe sielewi kwamba kwa nini nampenda hivyo.
Ndio.
Na sasa sijajua kama yeye anipenda mimi au vipi. Yaani kama ni confused ndugu wangu, unajua hicho kitu.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho naweza nikasema pia. Unajua wanawake kwa saizi ni ngumu sana kujua anataka nini. Yaani ni ngumu sana kujua kwamba hichi nataka, kwa sababu kuna muda mwingine atataka pesa. Lakini mwingine atataka nini? Umpe muda. Kuna mwingine pia unaweza kumpa muda na pesa vyote, lakini akanataka vitu vingine nje ya hivyo. Kwa hiyo nadhani ni kuendana vile ambavyo wao wanataka, yaani vile mazingira yake ambavyo anayaweka nayo nenda naye hivyo hivyo.
Kuna wakati pia unaweza ukasema umpe pesa mwanamke labda una furaha yake. Lakini unaenda unapompa pesa maana yake ni kwamba lazima kuna kutafuta, maana unakuwa hauko nyumbani.
Ni kweli.
Ukirudi na pesa anasema mbona hunipe muda.
Ni kweli, ya.
Sema umpe muda, sasa mbona unakaa kaa nyumbani?
Kwa hiyo ndio maana nakwambia ni hawa kiukweli
Ni kushinda kwa akili.
Akili tunaenda itumike si.
Ah, bwana karibu.
Shukrani sana, mimi nadhani tupo. Sawa.
Umekuta bosi wako nipo hapa nitulia. Sina moja na moja, lakini mimi nafikiri masuala ya wine na mambo mengine.
Maswali mengi, majibu sipati. Kwa nini ulifanya bila
Hey, shoga yangu vipi? Mbona kama vile leo umepoa? Shida nini mama?
Ndugu yangu, yaani kuna vitu vinaniumiza mpaka nashindwa hata kuelewa nianzie wapi.
Anzia hapo hapo tunapoanziaga. Fanya haraka maana nahisi kama vile unacheleweshea hivyo vitu vinavyokuumiza wewe.
Rafiki yangu Inhaya ananitesa sana.
Shida ni haya? Yaani unanichanganya, ni haya amefanya nini? Yaani kilichokulaza hapo mpaka ushinde kuamka. Ni haya akafanya nini?
Nilienda kwenye haya nikamkuta Inhaya yupo na mwanamke mwingine wanakumbatiana.
Hivi wewe mbona wewe mdada wewe ukomi? Ni haya. Asubuhi ni haya. Mchana ni haya, usiku ni haya. Ni haya kama wimbo wa taifa. Sikia dada yangu, nikwambie tu ule ukweli. Ini haya hakupendi na hana malengo na wewe, ndio maana yaani kila siku ukija kuongea na mimi lazima umtaje ni haya. Tena sio unamtaja kwa wewe, yaani unamtaja nikakuumiza. Yaani sijui yani shida nini wewe? Kwani ni haya na nini?
Hebu ushawahi kupenda?
Upendo gani wewe ambao yani unampenda inihaya kuliko hata mama yako mzazi? Inihaya unaweza ukampotezea siku mbili tu, ukaumia siku mbili ya tatu yake, yani ushasahau yale maumivu na upo na mwanaume mwingine. Move on dada yangu wewe, mapenzi hayapo hivyo. Ka penda penda kizamani.
Yaani jinsi ninavyompenda nashindwa yani kujizuia kwake. Yaani rafiki yangu nikajua hapo utanipa maneno ya faraja na ya kunifariji, lakini unanipa maneno yanayochoma moyo wangu.
Mimi nikufariji? Wema huo mimi sina. Yaani nikufariji kwa kitu ambacho hata hakieleweki. Sitaki hata kukudanganya mwenzako. Kwa kama unataka kufarijiwa na mimi umepoteza.
Tatizo moyo.
Moyo nini wewe? Sasa hivi tuna moyo wa chuma watu.
Kuna muda kama najiona mjinga kwake, natamani kumwacha kabisa,
Ndio ufanye haraka hebu.
lakini moyo bado unapenda.
Wadada wanachekesha. Moyo kitu gani? Wewe sasa hivi yani watu hatupendi, ni tunatumia akili tu. Unampenda penda tunapenda, ni mpaka unakuwa unalialia hapo umelala unajiliza. Acha maisha ya kizamani wewe, vipi wewe? Alafu sikia nikwambie kitu wewe. Nikija hapa kwako, yani usije ukahusisha mada yenye haya hata siku moja. Maana mimi na wewe tutachukiana, ni tutagombana mpaka tutapigana siku moja. Maana ni wewe ni haya ni haya ni haya nani bwana? Nadhani umenielewa, sihitaji kurudia.
Nilidhani ni wewe wa kuniokoa, lakini leo najua ulikuwa wa kuniumiza. Not you.
Halo?
Halo.
Neema?
Ndiyo, mi Neema.
Nipo nyumbani sasa hivi. Nilikuwa naomba basi uje hata kidogo tuzungumze.
Tuzungumze kuhusu nini? Kwa hiyo ulichokifanya hujaridhika mpaka sasa hivi?
Unatambua kabisa mimi siwezi kuishi pasipokuwa na wewe.
Mi najua unaweza kuishi bila mimi. Unaweza ukaendelea na wewe mwanamke wako.
Mimi najua unautambua uwepo wako. Neema, nilikuwa nakuomba tafadhali basi uje nyumbani tuongee hata kidogo. Unajua kabisa mimi siwezi kuishi pasipo wewe.
Okay. Nakuja tu, lakini sio kwamba nakupenda. Nakuja kukusikiliza unachotaka kusema.
Unakuja sasa hivi? Mimi nipo nyumbani sasa hivi, nakuomba tafadhali, yaani usinidanganye, usinidanganye, nakuomba tafadhali. Nakuomba usinidanganye jamani, njoo baby.
Sasa nakuja sasa hivi.
Haya sawa. Nakusubiria.
Ya, boss, naomba badilisha mazingira bwana.
Nimeamua kuepukana na masuala ya kupanga. Si unajua zoshe ni kodi nini, nimeamua tu kuwa na kwangu.
Kweli wewe mtu mzito unajua, kwa kupanga panga pia sio vizuri. Hatua nzuri bosi wangu.
Danilo. Unajua kwa kina Jessica nimepigiwa simu. Nimepigiwa simu ile fulani kwamba kaondoka. Toka saa 9 Na nusu jioni ile. Na wanadai kwamba kaaga anakuja kwangu. Lakini sasa cha ajabu kile nikimpigia simu kutaka tu kujua alipo. Unaona simu ilikuwa inaita mpaka inakata. Lakini dakika hii kile nikipiga simu Danilo, wewe huwezi amini. Wewe kanizimia simu tu jioni. Na sielewi hata yuko wapi.
Unajua sometimes hawa wanawake bana, anaweza kaa ametoka hata nusu saa, lakini mpaka afike anakoenda anatumia muda mrefu, kwa sababu hata kwenye kujiandaa wanajiandaa muda mrefu sana. Kwa hiyo sometimes unaweza kukuta hata amepita kwa marafiki zake kabla ya kuja kwako.
Of course Danilo, lakini sasa kinachoniuma zaidi ameaga anakuja kwangu na kwangu hajafika. Alafu wewe unafahamu Danilo kwamba mimi na yeye mwanamke tuna process gani? Si unafahamu, lakini familia yangu. Unajua kabisa kwamba tuna process ya ndoa.
Kumbe ni shemeji yangu. Yeah.
Za hapa.
Hapa salama, mzima.
Mimi mzima sijui.
Mimi safi. Mbona yaani leo umechelewa kwa nini?
Kuna kazi niko nayo nyumbani. Kwa hiyo ndio nimemaliza nimekuja.
Danilo, mimi na tushaongea before.
Yeah.
Na tushaongea kwenda kutambulisha. Yes, na kusikia tu Jessica, Jessica, Jessica. Huyu ndio Jessica. Shemeji yako.
Mimi bwana nafahamiana naye, huyu ni jirani yangu kabisa.
Au na unafahamia Jessica, unafahamu?
Yeah, namfahamu.
Sasa mbona ndio limbue macho sasa? Kaza bana. Mtizamo kiburi. Karibu mamangu.
Sasa bosi, mimi nadhani ni waache kwa sababu naamini hapo sasa sawa, naamini mko wa chumba kwa sasa sidhani kama mimi huwepo wangu bado unahitajika hapa.
Kesho sawa kwa
Moyo wangu umevunjika vipande elfu.
Halo.
Nakupatia siku 3. Kama hutonipatia mzigo wangu, kichwa chako kitakuwa ni halali yangu.
Halo? Halo?
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Ingia. Jessica. Nimekwambia mara ngapi sio unakuja nyumbani kwangu? Sasa naona umeanza kuvuka mipaka sasa. Naomba nikuulize, umekuja kufanya nini nyumbani kwangu? Na kitu gani kimekuleta hapa kwangu?
Nimekuja kukusalimia.
Mimi sijakuomba uje kunisalimia. Kama ungekuwa na muda wa kunisalimia ungenipigia simu.
Nisikilize basi. Na kitu kikubwa kilichonileta hapa na surprise yako.
Mwambie kwamba nahitaji surprise yako.
Kwa hiyo naomba nisikilize kidogo tu. Sawa?
Naomba uniachie kwanza. Naomba uniambie kwa nini umekuja nyumbani kwangu na hali ya kuwa nishakwambia usio unakuja nyumbani kwangu.
Sasa hasira za nini? Eti. Unachokasirika kitu gani? Mimi kuja kwako.
Sitaki unakuja nyumbani kwangu.
Sawa, nimekuelewa. Kilichonileta leo nisikilize japo dakika 2 tu, afu nikishamaliza nitaondoka.
Sema haraka haraka.
Haina haja ya uharaka huo. Tukae tuongee basi, afu nitaondoka.
Naomba uondoke.
Inia, hivi unajua kama nakupenda?
Nakuomba uondoke.
Nilidhani ni wewe wa kuniokoa, lakini leo najua ulikuwa wa kuniumiza. Not you, not you. Sikuwahi kufikiria ungekuwa.